आज जिन।
Hazrat Amirul Mu'minin ayyadahullahu taala binasrihi anasema ya kwamba leo sahaba nitakayemzungumzia anaitwa Talha bin Ubaidullah. Talha bin Ubaidullah alikuwa anatokana na kabila na jina la baba yake lilikuwa Ubaidullah bin Asman, ambaye alikuwa binti yake Abdullah bin Khazrami na alikuwa dada yake Abdullah bin Khazrami. Hazrat Talha kunia yake ilikuwa Abu Umar. Hazrat Talha bin Hazrami baba yake alikuwa anaitwa Hazrami. Hazrat Talha alikuwa anatokana na Hazrat Maut na alikuwa ana udugu na Banu Umayya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amemteua kiongozi wa Bahrain na aliendelea kuwa kiongozi wa Bahrain hadi kifo chake. Alifariki dunia katika zama ya Sayyidina Umar katika mwaka wa 14 Hijria. Ndugu yake moja alifariki dunia katika siku ya Badr, na ndugu yake mwingine Amr bin Hazrami alikuwa mtu wa kwanza aliyeuawa na Muislamu mmoja, na mali yake ilikuwa imetekwa na Waislamu. Hazrat Talha katika kizazi cha 7 alikuwa anaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kizazi chake 4 alikuwa anatokana na Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Baba yake Ubaidullah alikuwa hakupata zama ya Islam, lakini mama yake alipata umri mrefu na alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa sahaba. Kabla ya hijra alikuwa amesilimu. Hazrat Talha bin Ubaidullah hakushiriki katika vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amempatia mali kutoka mali ghanima, na sababu ya kutokushiriki katika vita vya Badr imeelezwa hivi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kwamba kutoka Syria ujumbe unatoka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajatoka kwenda vitani siku 10 kabla aliwateua hao ili waende kuchukua habari ya ujumbe. Wote wakaenda na wakaendelea kubaki katika sehemu fulani, na ujumbe wa Quraish ukapita karibu nao. Haura ni maeneo yanayopatikana karibu na Bahira Ahmar, na ujumbe kutoka Syria ulikuwa unapita kutoka maeneo yale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla hawajarudi maswahaba hao alipata kujua na aliwaita maswahaba zake na akawaambia kuhusu Quraish. Habari hii nimekusha eleza hapo kabla, na watu hao waliendelea kutafuta ujumbe wa Quraish. Hazrat Talha bin Ubaidullah na Hazrat Said bin Zaid walirudi Madina ili waweze kumjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ujumbe ule wa Quraish, na wote walikuwa hawajui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusha toka tayari. Walipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekwisha toka Madina na alikuwa amekwisha fika katika uwanja wa Badr. Masahaba hao wote wawili walitoka Madina ili wamwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikutana naye pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarudi kutoka Badr katika bonde ambalo lina maili 19 kutoka Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika vita vya Badr alikuwa amekaa hapa. Talha na Said hawakushiriki katika vita vya Badr, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapatia sehemu kutoka mateka ya vita vya Badr. Basi hao wote wawili walihesabiwa kana kwamba wameshiriki katika vita vya Badr.
Hazrat Talha alishiriki katika vita vya Uhud na katika vita vingine vyote, na wakati wa mkataba wa Hudaybiyah alikuwepo. Alikuwa miongoni mwa wale 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapatia bishara ya pepo katika maisha yao, na alikuwa anatokana na wale wanane waliosilimu Islam, na alikuwa anatokana na wale watano ambao walisilimu kwa kupitia Hazrat Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Pia alikuwa miongoni mwa wajumbe walioteuliwa na Hazrat Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kwa ajili ya shura, na huyu alikuwa sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemrizia wakati wa kifo chake. Yazid bin Ruman anasimulia ya kwamba safari moja Hazrat Usman na Hazrat Talha bin Ubaidullah wote walienda kumfuata Zubair bin Al-Awam na wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapatia ujumbe wa Islam na akawasomea Qurani tukufu na akawaambia kuhusu haki za Islam na akawafahamisha kuhusu fadhila aliyopata kutoka Mwenyezi Mungu. Na hapo Hazrat Usman na Talha wote wawili wakasilimu na wakathibitisha na wakasidikisha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Hazrat Usman akasema kwamba mimi nimerudi kutoka nchini Syria, na alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati wa kurudi kutoka Syria nilipofika katika sehemu fulani ya Mota nikapata kujua kwamba wanajeshi wa Romi wapatao 200,000 wako tayari kukabiliana na Waislamu, na hapo maswahaba waliendelea kukaa kule. Huyu anasema kwamba nilipofika katika maeneo ya Mwana Zarka na nilikaa kule, tulikuwa tumelala, mtu mmoja alitutangazia kwamba eni mliolala amkeni, kwamba Ahmad amedhihirika katika Makka. Kisha tukarudi kutoka maeneo yale na tukapata habari kuhusu utume wako. Talha bin Ubaidullah anasimulia, nilikuwa katika Busra ambayo ni mji mkongwe wa nchini Syria. Anasema kwamba nilikuwa nimekaa katika Busra na nilikuwepo katika masoko ya Busra. Myahudi mmoja alikuwa anasema katika maeneo ya ibada yake kwamba ebu muulizeni watu wa ujumbe kwamba je, mmoja wao yupo kutoka Ahli Hurum? Nikamwambia kwamba mimi nimetoka pale. Akasema kwamba je, Ahmad amedhihirika? Hazrat Talha akasema Ahmad ni nani? Akasema kwamba mtoto wa Abdullah bin Abdul Muttalib, na huu ni mwezi ambapo ye atadhihirika na huyu atakuwa mtume wa mwisho, na maeneo ya kudhihirika kwake ni haram, na atakapohamia ni maeneo yenye bustani ya mitende, na msimwache kabisa. Hazrat Talha anasema kile alichokisema kiliingia moyoni mwangu, na mimi nikatoka maeneo pale na nikarudi Makka, na nikawauliza watu kwamba je, jambo jipya limetokea? Watu wakasema kwamba ndio, Muhammad bin Abdullah ambaye anaitwa Amin, watu wa Makka walikuwa wanamuita Amin, amedai kuwa mtume, na Ibn Abi Quhafa, yani Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, yeye amekubali madai yake. Anasema kwamba mimi nikatoka pale na nikaja kwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu na nikamuuliza kwamba je, umemkubali, umemfuata Mtume Muhammad? Akasema kwamba ndio, na wewe pia uende kwake na umfuate, kwa sababu yeye anatuita kwenye haki. Hazrat Talha alimwambia Abubakar Siddiq kuhusu jambo la Rahab. Hazrat Abubakar akamchukua Talha na akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hazrat Talha radhiyallahu anhu akasilimu, na kile alichokuwa amesema Rahab akamweleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafurahia sana. Habari hii imeandikwa katika Tabaqatul Kubra.
Hazrat Talha radhiyallahu anhu aliposilimu, Naufil bin Khuwailid Advia alimfunga yeye pamoja na kamba, ndiyo maana alikuwa anaitwa Karinen. Naufil alikuwa anajulikana kutokana na ukali wake katika Quraish, na yule aliyekuwa amefungwa pia alikuwa ndugu yake Usman bin Ubaidullah, na walikuwa wamefungwa na kamba kwa sababu walikuwa ili wasiweze kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasisilimu. Imam Beki ameandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea kwamba ewe Mwenyezi Mungu uwaokoe kutoka shari ya Khuwailid. Hazrat Masud anasimulia kwamba safari moja nilikuwa nazunguka Safa na Marwa, nilipoona kwamba watu wengi wanamfuata kijana moja na ambaye mkono wake ulikuwa umefungwa na shingo lake, nikawauliza watu kwamba huyu ni nani? Watu wakaniambia kwamba huyu ni Talha bin Ubaidullah, ameacha dini yake na mama yake anamtukana na anaenda nyuma yake. Abdullah bin Saad amesimulia kutoka baba yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa kuhamia Madina alipokaa katika bonde fulani lililopo karibu na Hajaz, na pia inasemwa kwamba bonde hili ni miongoni mwa mabonde ya Madina. Alipotoka maeneo ya Kharar wakati wa asubuhi, akakutana na Talha bin Ubaidullah ambaye alikuwa ametoka Syria. Yeye akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ya Syria na akavisha mavazi ya Syria na akatoa taarifa kwamba watu wa Madina wanakusubiri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kutembea kwa ukasi na Talha akaenda Makka. Alipomaliza shughuli zake, basi akifuatana na watu wa nyumba ya Abubakar Siddiq akafika Madina. Talha na Zubair waliposilimu katika Makka, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kuhamia akaweka udugu baina yao. Na pale ambapo Waislamu walifika Madina, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweka udugu baina ya Talha na Abu Ayyub Ansari radhiyallahu anhu. Sawa na kauli nyingine, ipo riwaya inayosema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka udugu baina ya Talha na Said bin Zaid. Na sawa na riwaya nyingine inasemwa ya kwamba aliweka udugu baina ya Talha na Ubay bin Kaab. Hazrat Talha radhiyallahu anhu alipohamia Madina aliishi katika nyumba ya Asad bin Zurara. Hazrat Talha alikuwa amejitolea katika dini, na kutokana na kujitolea kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amemuita kwa jina la Fiyaz, yani mkarimu, yani alikuwa anajitolea sana. Katika vita moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopita karibu na chemchem, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawauliza watu kuhusu chemchem. Huzur akaambiwa kwamba jina la chemchem ni Besan na maji yake yana uchungu, yana chumwi. Akasema kwamba chemchem hii inaitwa Noman na maji yake ni matamu na matakatifu. Hazrat Talha bin Ubaidullah akanunua chemchem kile na akatoa kwa ajili ya watu na maji yake yakawa matamu. Hazrat Talha radhiyallahu anhu alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamweleza habari hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Talha, wewe ni mkarimu sana. Basi ye akaanza kujulikana kwa jina la Talha Fayaz. Musa bin Talha anasimulia kutoka baba yake Talha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Uhud akamwita Talha kwa jina la Talhatul Khair. Katika vita vya Tabuk na katika vita vya Zikharat alimuita kwa jina la Talhatul Fayaz, na siku ya Hunain alimuita kwa jina la Talhatul Jud, yani maana yake ni mkarimu sana.
Saib bin Yazid anasimulia kwamba nilikuwa katika safari, nilikaa kwa Talha bin Ubaidullah, lakini kikawaida nilikuwa sikumuona mtu yeyote mwingine mkarimu zaidi kuliko Talha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Uhud alipokea baiati kutoka maswahaba zake, lakini maswahaba walisimama imara katika vita vya Uhud na wakaendelea kumlinda katika siku ile ya Uhud, na baadhi yao wakauawa. Waliofanya baiati Hazrat Abubakar Siddiq, Hazrat Umar, Hazrat Talha, Hazrat Saad, Hazrat Saad bin Humair na Hazrat Abu Dujana walikuwepo. Hazrat Talha radhiyallahu anhu siku ya Uhud alishiriki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa miongoni mwa wale ambao walisimama imara pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na walifanya baiati. Malik bin Zuhair akamrushia mshale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Talha akazuia mshale ule kwa kutumia mkono wake. Mshale ule ukagonga mkono wake na mkono wake ukakatika. Na alipopata mshale wa kwanza akatoa sauti kutokana na maumivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kama ungesema bismillah basi ungeingia peponi. Siku ile imeandikwa hivi katika historia kwamba Hazrat Talha alipigwa na mshirikina moja juu ya kichwa chake alipokuwa anakabiliana naye na alipokuwa anamgeukia. Pia tukio hilo limeelezwa katika maeneo mengine katika Sira al-Halbia ya kwamba Qais bin Abu Hazima anasimulia kwamba mimi siku ya Uhud niliona mkono wa Talha bin Ubaidullah ambao ulikuwa unamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam na ulikuwa umekatika. Na pia anasema kwamba nilikuwa nimemwona mwili wake ulikuwa umetokwa na damu. Hazrat Abubakar Siddiq akamtupia maji ya matone, naye akaamka na akamuuliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hali gani? Hazrat Abubakar Siddiq akasema kwamba yeye hajambo. Naye amenitumia kwamba nije niangalie hali yako. Talha akasema kwamba misiba yote haina umuhimu wote kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika amani. Tukio hilo limeelezwa katika historia hivi kwamba Hazrat Zubair anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Uhud alikuwa amevaa ziraha mbili. Alitaka kupanda juu ya maeneo fulani, lakini kutokana na ziraha na kutokana na majeraha hakuweza kupanda maeneo yale, kwa sababu alikuwa amezoofika kutokana na damu iliyokuwa imemwagika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkalisha Hazrat Talha chini na akaweka mguu juu yake, kisha akapanda juu. Hazrat Zubair anasema kwamba mimi nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba Talha amejiwajibisha pepo juu yake. Kisha ipo riwaya nyingine inayosema ya kwamba Hazrat Talha alikuwa ana ulemavu kwenye mguu wake, na kutokana na ulemavu ule alikuwa hakutembea vizuri. Alipomchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimchukua kwa kutumia nguvu yake yote na alikuwa anatembea vizuri, ili kutokana na ulemavu wake asije akamsababishia maumivu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye ulemavu ule ukaondoka. Aisha na Ume Ishaq ambao walikuwa mabinti wa Hazrat Talha wanasimulia ya kwamba siku ya Uhud baba yetu alipata majeraha 24, na pia alikuwa amejeruhiwa kichwani mwake na mguu wake ulikuwa umekatwa, kidole chake kilikuwa kimekatwa na mwili wake pia ulikuwa umejeruhiwa vibaya, na alikuwa amepoteza ufahamu wake. Meno mawili ya Mtume sasa yalikuwa yamevunjika, uso wake pia ulikuwa umejeruhiwa, naye alikuwa amezofika sana. Talha alimchukua Mtume sallam na akarudi nyuma Na alipokuwa anakutana na mshirikina alikuwa anapigana naye, halafu akampeleka kwenye pango. Katika siku ya Uhud, pale ambapo Khalid bin Walid aliwashambulia Waislamu kwa mara ya pili na Waislamu wakasambaratika. Musleh Maud radhiyallahu anhu ameeleza habari hii. Musleh Maud radhiyallahu anhu ameeleza maelezo haya ambayo yamekwisha elezwa hapo nyuma, jinsi ya Talha radhiyallahu anhu alivyosimama kidete katika vita ile, na baadhi ya masimulizi tumekwisha yasikiliza, lakini yapo maelezo mengine ambayo yameelezwa na Musleh Maud radhiyallahu anhu. Huzur anasema kwamba baadhi ya maswahaba wakamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakakusanyika pembezoni mwake, ambao walikuwa maswahaba 30. Makafiri wakawashambulia kwa nguvu yote pale ambapo Mtume alikuwa amesimama, na mmoja baada ya mwingine maswahaba wakaanza kuuawa, pamoja na wale walikuwa wanapigana nao kwa kutumia panga, na wengine wenye mishale walikuwa wanawarushia mishale. Kwa kuona hali hii kwamba maadui wakati ule, Talha ambaye alikuwa anatokana na Quraysh na alikuwa miongoni mwa muhajirina wa Makka, kwa kuona kwamba maadui wanamrushia Mtume sallallahu alayhi wasallam mishale yao, yeye akaweka mkono mbele ya uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaendelea kukabiliana na mshale moja baada ya mwingine, na kila mshale ulikuwa unaulenga mkono wake, lakini sahaba huyo akaendelea kusimama kidete mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakutikisika hata kidogo, hadi mkono wake ukakatwa kabisa, na alibaki na mkono wake moja tu. Baada ya miaka mingi, pale ambapo katika zama za ukhalifa wa nne, pale ambapo Waislamu wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, adui moja akamuita Talha kwa kumkejeli kwamba wewe ni mlemavu. Sasa sahaba moja mwingine akamjibu kwamba huyu ni mlemavu, lakini ulemavu wake umebarikiwa sana. Je, unajua kwamba mkono wake huu ulikuwa umekatwa kutokana kwa sababu ya kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud? Na baada ya vita vya Uhud, mtu mmoja alimuuliza Talha kwamba pale ulipokuwa unapokea mishale, je, ulikuwa hujisikii maumivu? Je, ulikuwa hujisikii machungu? Akasema kwamba nilikuwa najisikia maumivu na nilitaka nipige kelele kutokana na maumivu, lakini nilikuwa sipigi makelele ili nisije nikalegeza mkono wangu na mshale uende kumpiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika vita vya Hamraul Asad, Hazrat Talha alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu akasema, Talha, silaha zako ziko wapi? Hazrat Talha akasema kwamba zipo hapo. Akaenda na akachukua silaha zake, na wakati ule Talha alikuwa amepata majeraha 9 juu ya kifua chake. Jumla majeraha 70 yalikuwa yamewekwa juu ya mwili wake. Talha anasimulia ya kwamba nilikuwa na hofu zaidi juu ya majeraha kuliko majeraha yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanijia na kuniuliza kwamba wewe umewaona wapi maadui? Nikasema nimeona kwenye maeneo fulani. Mtume akasema kwamba hata hilo ni wazo langu. Na ama Makuresh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba watu hao hawatapata nafasi ya kupigana nasi na Mwenyezi Mungu atatujalia tupate ushindi katika Makka. Katika vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata taarifa kwamba baadhi ya wanafiki wamejumuika kwenye nyumba ya Swalem Myahudi, na nyumba yake ilikuwa karibu Jasum, inaitwa Bere Jasum vile vile, ambayo inapatikana maeneo ya Syria, na ilikuwa kisima cha Myahudi. Maji yake yalikuwa matamu sana. Mtume alikuwa amekunywa maji yake.
Watu walikuwa wamekusanyika kwenye nyumba ya Myahudi na yeye alikuwa anawashawishi kwamba wasiende kupigana vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Talha na akamtuma yeye pamoja na maswahaba wengine na akamwamrisha ya kwamba uteketeze nyumba ya Swailam. Talha akafanya hivyo. Mmoja wao akaanza kukimbia kutoka nyuma na mguu wake ukakatwa na baadhi ya watu wake wakakimbia. Hazrat Ali anasimulia ya kwamba masikio yangu yakasikia habari hii. Mtume sasa alikuwa amesema kwamba Talha na Zubair watakuwa majirani zangu katika pepo. Katika vita vya Tabuk, mmoja aliyekuwa amekaa nyuma alikuwa anaitwa Ka'b bin Malik, ambaye alikuwa amepokelewa toba yake baada ya siku 40, na pale alipotangazwa kwamba amesamehewa na alimjia Mtume sallam katika msikiti. Hapa Talha akaenda mbele na akamsalimia Hazrat Ka'b na akampatia hongera, na hakuna mwingine aliyesimama min ghairi ya Talha. Hazrat Ka'b anasema kwamba mimi siwezi kusahau hisani ya Talha. Hazrat Said bin Zaid anasimulia ya kwamba mimi naweza kutoa shahada kuhusu watu 9 kwamba hao ni watu wa peponi, na kama niseme shahada hii kuhusu mtu wa 10 sitakuwa mwenye miongoni mwa wale wakosefu. Akasema kwamba sisi tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlima wa Hira, na mlima ule ukaanza kutikisika. Hapo Mtume sasa akasema kwamba mlima wewe uwe baki, kwa yakini juu yako kuna mtume, kuna shahidi, kuna siddiq na kuna wengine. Tukamuuliza kwamba hao ni watu gani? Hazrat Said akasema kwamba Mtume sasa akasema kwamba Abubakar, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Saad na Abdurrahman, hao ndio walikuwepo. Na akauliza kwamba mtu wa 10 ni nani? Mtume sasa akasimama kidogo, kisha akasema kwamba huyu ni mimi, yani Hazrat Said. Hazrat Said bin Zaid, Hazrat Said bin Jubair anasimulia ya kwamba Hazrat Abubakar Siddiq, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Ali, Hazrat Talha, Hazrat Zubair, Hazrat Saad, Hazrat Abdurrahman, Hazrat Said bin Zaid walikuwa na cheo kikubwa katika vita na katika viwanja vya vita. Walikuwa wanapigana vita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika swala walikuwa wanaswali nyuma yake. Hazrat Jabir bin Abdullah anasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu yeyote ambaye anatamani kumuona shahidi akitembea basi amwone Talha bin Ubaidullah. Hazrat Musa bin Talha na Hazrat Isa bin Talha wanasimulia kutoka baba yao Talha bin Ubaidullah ya kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wanasema kwamba Arabi moja akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuuliza kwamba man qaza nahba, yeyote ambaye ametimiza naziri yake ni nani huyu? Arabi alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akamjibu, kisha akamuuliza, kisha Mtume sallallahu hakumjibu, kisha akamuuliza tena, hapo Mtume hakumjibu. Kisha anasema kwamba mimi nilijitokeza kutoka msikiti Talha, nilikuwa nimevaa mavazi ya rangi ya kijani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponiona akasema kwamba yuko wapi yule aliyekuwa ameniuliza kwamba man kaza nahba, huu mradi wake ni nani? Arabi akasema kwamba mimi nipo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniashiria na akasema kwamba ebu angalia, huyu ni man kaza nahbahu, yani huyu ni msidikishaji wa man kaza nahbahu. Abdurrahman bin Asman anasimulia ya kwamba safari moja tulikuwa pamoja na Talha bin Ubaidullah, tuliko tumefunga ahram. Mtu mmoja alituletea zawadi. Hazrat Talha radhiyallahu anhu alikuwa amelala. Sisi tulikula na wengine hawakula. Hazrat Talha radhiyallahu anhu alipoamka aliungana na wale ambao walikuwa wamekula na akasema kwamba sisi pia katika hali hii ya ihram tulikuwa tumekula. Hazrat Umar alimwacha mtumwa mmoja Aslam ambaye anasimulia kwamba Hazrat Umar radhiyallahu anhu, Hazrat Talha bin Ubaidullah radhiyallahu anhu, Hazrat Umar radhiyallahu anhu aliona mavazi mawili juu ya mwili wa Talha ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye udongo mwekundu. Akamuuliza kwamba ewe Talha, hali ya mavazi haya ni ikoje? Kwa nini yamewekwa wino huu mwekundu? Akasema kwamba Amirul Mu'minin, yani jumuiya ya maswahaba, nini ni waumini, watu watawafuateni. Ikiwa mmoja wenu ataona mavazi haya juu ya mwili wako, atasema kwamba Talha anavaa mavazi yenye rangi na wewe una hali ya ihram. Sawa na riwaya nyingine imeelezwa hivi kwamba Hazrat Umar alisema wale wanaovaa ihram wanatakiwa wavae mavazi meupe. Hazrat Hasan anasimulia kwamba Hazrat Talha bin Ubaidullah alimuuzia ardhi kwa Usman na Usman akainunua na akaiacha kwa ajili ya dini. Hazrat Talha alichukua hela ile na kuleta nyumbani na akasema kwamba ikiwa mtu akibaki na hali fedha hii katika usiku mmoja, huenda atapata amri gani kutoka Mwenyezi Mungu. Hivyo Hazrat Talha radhiyallahu anha usiku ile akapitisha katika hali hii kwamba alikuwa anaogopa sana na alikuwa anafikiri, alikuwa aliendelea kutembea katika mitaa ya Madina, na asubuhi mpaka asubuhi alikuwa ametoa hela yote. Ibn Jarir anasimulia ya kwamba Hazrat Talha radhiyallahu anhu alikutana Hazrat Usman pale ambapo alikuwa anatoka nje ya misikiti. Hazrat Talha akasema, nilikuwa na dirham 50,000 pamoja nami, na wewe ni umtumie mtu ili aje kuchukua hela ile. Hapa Usman akasema kwamba kutokana na hulka zako hela ile nimekuachia. Hazrat Talha aliuawa shahidi katika vita vya Jamal, na riwaya moja inaeleza habari hii kwamba Marwan bin Hakam siku ya vita vya Jamal alimrushia mshale na mwili wake ukaanza kutokwa na damu. Hazrat Talha radhiyallahu anhu akasema kwamba mimi naapa kwa kusema kwa Mwenyezi Mungu kwamba bado hatujapokea mishale ya watu wale. Kisha akasema kwamba acheni majeraha, sababu mshale huu umetumwa na Mwenyezi Mungu. Hazrat Talha bin Ubaidullah siku ya vita vya Jamal aliuawa shahidi. Wakati wa shahada umri wake ulikuwa miaka 64, sawa na riwaya moja umri wake ulikuwa miaka 62. Said bin Musayyab anasimulia ya kwamba mtu mmoja alikuwa anaeleza mambo mabaya kuhusu Hazrat Talha na Hazrat Zubair na Hazrat Ali, na Hazrat Saad bin Abi Waqas akamzuia kwamba asifanye hivi, na akasema kwamba usiseme maneno mabaya kuhusu ndugu zangu. Hazrat Saad akasimama na akasali nafal mbili, kisha akafanya maombi kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mambo anayoyasema haya kama yanakuchukiza basi huyu apokee adhabu mbele ya macho yangu, na mtu huyo awe masomo kwa wengine. Mtu huyo alipotoka nje akakabiliana na mtu mmoja ambaye alikuwa anapigana watu. Ngamia yule akamkamata mtu huyo na akadidimiza na akamkanyaga na miguu yake. Msimuliaji anasema kwamba nikamwona kwamba watu walikuwa wanasema kwamba ewe Abu Ishaq, ubarikiwe, mambo yako yamepokelewa.
Ali bin Zaid anasimulia kutoka baba yake kwamba mtu mmoja alimwona Talha katika ndoto yake, akasema kwamba badilisheni mahala pa kaburi langu, kuna maji yananisumbua. Kisha akamuona mara ya tena katika ndoto yake, kisha akamuona mara ya tatu. Hapo mtu huyu akaja kwa Ibn Abbas na akamweleza habari yake. Watu wakaenda na wakaona kwamba kweli kaburi yake ilikuwa imekaa chini na kutokana na maji ardhi ilikuwa imeenda chini. Basi watu wakamtoa nje na wakamzika katika sehemu nyingine. Msimuliaji alikuwa anasema kwamba hadi leo namuona hali yake ilikuwa haikubadilika, nywele zake zilikuwa zimebadilika kidogo. Watu wakanunua nyumba, halafu hapo Talha akazikwa. Hazrat Talha bin Ubaidullah radhiyallahu anhu alikuwa anapata mazao kutoka maeneo ardhi ya Iraq na katika maeneo ya Siraa ambaye yalikuwa maeneo yenye milima. Alikuwa anapata mazao yenye thamani ya dirhamu 10,000, na pia alikuwa anapata mazao mbalimbali, na alikuwa anawasaidia watu wanyonge kutoka Banu Taim, na alikuwa anawasaidia wajane ili waolewe mara ya tena, na alikuwa anawasaidia vijana wao, na alikuwa anawalipia mikopo yao. Na kila mwaka alipokuwa anapata mazao alikuwa anamtumia Bi Aisha dirham 10,000. Hazrat Muawiya alimuuliza Musa bin Talha kwamba Talha bin Ubaidullah aliacha mali kiasi gani? Yeye akasema kwamba ameacha 2,200,000 dirham, na hayo yote yalikuwa yanapatikana kutokana na mazao yake. Yeye aliuawa katika vita vya Jamal. Maelezo yake nitayaeleza katika hutuba zijazo, sababu habari hii inahitaji ielezwe ili maswali yanayoibuka katika vichwa vyetu kuhusu vita vya Jamal yaweze kupatiwa majibu. Sasa kama nisemavyo katika hutuba iliyopita ya kwamba mlipuko wa virusi vya korona uliozuka siku hizi, wanajumuiya wachukue tahadhari ili waweze kuepukana nao, na wanapokuja misikitini wachukue hadhari. Kama wanajisikia homa, wanajisikia kwamba mwili unaoma, basi wasiende kwenye maeneo ambapo ni watu wamejumuika, na wajiepushe na maradhi haya, na pia wawaambie wengine na wafanye maombi Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuepukana na maradhi haya.